Karibu katika Matukio Daima Habari, na huu ni mtasari wake. Jeshi la Polisi Tanzania Iringa la wakamata watuhumiwa wa utapeli wa ajira.
Kamata watuhumiwa wawili ambao ni viongozi wa genge la utapeli kupitia kampuni mbili ambazo ni Alliance in Motion Global na QNet, ambao ni Jackson Kalu miaka 26, mjasiriamali, huyu ni mwenyeji wa Bahi mkoa wa Dodoma.
Mohamed Mchengerwa aagiza vituo vya afya kulipa madeni ya MCD.
Kitoe mpango wa kulipa deni hilo na kianze utekelezaji mara moja, na haya ni maelekezo.
Na katika michezo, matumaini ya Simba Sports Club yataja kuelekea michezo ya Young Africans Sports Club dhidi ya Tanzania Prison.
Kinachotakiwa pale ni pointi tatu. Ni matokeo tu ya pointi tatu, kwa sababu ukiangalia kuna wakati wachezaji hawawezi kuamka vizuri. Kwa hiyo kama wachezaji hawawezi kuamka vizuri, lazima wabadilike mfumo. Kinachokuja kuangalia pale ni pointi tatu. Kwa hawa mashabiki ambao hawana wanasema kwamba timu imeyumba, mimi nasema timu haijayumba. Kwa hichi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, wasijidanganye.
Habari za kutwa popote pale unapotutazama mtazamaji wa Matukio Daima Media. Hii ni Matukio Daima Habari. Langu jina ni Shamia Rajabu.
Na mimi ni Emmanuel Manonga.
Nikukaribishe tuweze kuwa sote kuanzia mwanzo wa taarifa hii mpaka tamati. Umoja wa Vijana wa Katoliki Iringa Uvikai wa Parokia Bikira Maria Consolata Mshindo wameadhimisha Ijumaa Kuu kwa kuonyesha igizo la mateso ya Yesu Kristo.
Na Matukio Daima Media, vijana hao wamesema wamejifunza mambo mengi kupitia igizo hilo, huku wakitoa wito kwa vijana wengine kujifunza mafundisho ya Yesu Kristo na kuyaishi. Pia wameeleza changamoto wanazokutana nazo wakati wa kuigiza, haswa kipande cha kupigwa kama Yesu.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Matukio Daima popote ulipo, ninayo kila sababu ya kukaribisha katika igizo hili la mateso ya Yesu Kristo, na anayekualika katika igizo hili mimi ni Francis Godwin. Na leo hii mtazamaji, tutakuletea igizo hili kutoka kwa vijana wa Uvikae, parokia ya Bikira Maria Consolata Mshindo Iringa, ambapo nitakaye kwenda kuanza naye hapa ambaye anaigiza kama Yesu Kristo, na huyu si mwingine ni James Mbogo.
Baada ya hayo alimwona mtoza ushuru mmoja aliyeitwa Mathayo ameketi forodhani akipokea ushuru.
Kama nilivyokutambulisha, mimi ni Francis Godwin, nikusii uwe mwanzo mpaka mwisho wa igizo hili hapa Matukio Daima. Ni takriban miaka 8 sasa imepita toka kijana James Mbogo alipoanza kuigiza akivaa uhusika wa Yesu Kristo na kuweza kuwa sehemu ya kivutio katika maigizo mengi ya mateso ya Yesu Kristo. Wataka kufahamu James Mbogo ni nani hasa? James Mbogo ambaye elimu yake ni kidato cha 4, ni kijana ambaye amekuwa akijishughulisha katika manispaa ya Iringa, lakini kijana ambaye amekuwa tegemeo kubwa katika Uvikae, lakini pia parokia hii ya Mshindo katika kuhabarisha habari njema kupitia igizo.
Siku moja Yesu alikwenda mlimani kusali, akakesha huko usiku kucha akimwomba Mungu.
Kwa majina anaitwa James Mbogo, ni kijana wa kigango cha Bikira Maria Consolata Mshindo, parokia Bikira Maria Consolata, pia ni mkazi wa manispaa ya Iringa.
Akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Aliwachagua watoto wawili wake na wanafunzi wake. Simioni ambaye pia alimpa jina Petro,
Nimeanza kuigiza mwaka 2019
na Andrea ndugu yake,
kama Yesu, lakini pia nimeanza kuigiza 2017 nikiwa tu kama mtu wa kawaida.
James Mbogo anaeleza kadhia kubwa ambayo amekutana naye wakati akiigiza. Ni wakati gani aliona uigizaji kama ni mchungu kwake?
Ni wakati ambao wa mateso, muda ukifika ule wa mateso, kwa sababu wanapiga vinaingia kweli, kwa hiyo huwa inakuwa ni changamoto pia.
Bartholomayo,
Kama ilivyo baadhi ya maeneo tukiwa tunashuhudia video mjongeo za waigizaji ambao wameigiza nafasi ya Yesu, pindi mateso yanapozidi wamekuwa wakikimbia. Kwake James Mbogo ikoje hii? Ni wakati gani alifikiri hata kukimbia labda?
na Simioni aliyeitwa Zelote,
Huwa inakuja hiyo akili ya kusema kwa nini usikimbie, lakini ukikimbia unakuwa umeharibu kile ambacho mlichokuwa mnakifanya, na pia mnakuwa mmeharibu uinjilishaji.
na Yuda ndugu yake Yakobo, na Yuda Iskarioti ambaye baadaye ndiye aliyemsaliti.
Kwa hiyo uvumilivu unahitajika
Na pamoja na mateso hayo ambayo amekuwa akiyapata, ni sehemu gani ya igizo ambayo amekuwa akifurahia zaidi na hata kukumbuka kufanya igizo kila mara?
wakati wa mafundisho na wakati wa mateso.
Hata hivyo, James Mbogo anatoa rai kwa vijana lakini pia Wakristo kote ulimwenguni kuishi maisha aliyoishi Yesu Kristo.
Ninawasihi kufuata yale ambayo alituagiza Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ndio njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo tukiishi katika misingi yake tutafika kwake.
James Mbogo kwa leo ni mmoja kati ya waigizaji ambaye anacheza nafasi yake ile ile ya uhusika wa Yesu Kristo. Anakuambia nini mtazamaji?
Usikose kutazama igizo letu kupitia Matukio Daima na pia kupitia Uvikai channel ipo Facebook, ambapo inafahamika kwa channel ya Uvikai Kihodombi TV kwa Facebook, TikTok, pia TikTok na YouTube.
Naam, basi hawa ni vijana wa Uvikae parokia ya Bikira Maria Consolata Mshindo, na huyu ni James Mbogo ambaye amevaa uhusika wa Yesu Kristo katika mfano wa igizo hili la Yesu Kristo. Tukukaribisha uweze kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho katika mwanzo wa igizo hili na hitimisho ya igizo hili. Ni matumaini yetu mara baada ya kumalizika kwa igizo hili utakuwa umeweza kubadili matendo yako na kuweza kuenenda kama vile Yesu Kristo alivyoenenda. Tambua hii ni Ijumaa Kuu. Kilian Adrian, yeye ni director katika igizo hili, anaeleza wahusika hasa katika igizo hili na jumla lina watu wangapi na wametumia muda gani kuliandaa.
Kwa jina naitwa Kilian Adrian, ni director wa igizo hili la Mateso ya Yesu kwa njia ya maigizo. Igizo hili linabeba idadi kuanzia watu 50 na kuendelea, ambapo kuna wahusika wakuu wapatao 20. Lakini pia linachukua muda wa masaa 2 mpaka 3 kulingana na mafundisho yake Yesu pamoja na mateso yenyewe, ili kuweza kuinjilisha vizuri na kuifikisha vizuri Biblia. Nimechukua takribani mwezi mmoja kwa ajili ya kuliandaa igizo hili na kuweza kuwafundisha vizuri mpaka kulimaliza na kulikamilisha.
Mazingira ya uchezaji wa igizo yanatajwa kuwa moja kati ya vikwazo katika kuleta uhalisia wa igizo. Kwake yeye, namna gani ameweza kukabiliana na changamoto hizo?
Nimeweza kukabiliana na changamoto ya eneo kulingana na
Jeshi la polisi mkoa wa Iringa limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili, Jackson Kalu mwenye umri wa miaka 26 na Michael Mfuse mwenye umri wa miaka 32, wanaodaiwa kuwa vinara wa mitandao wa utapeli uliokuwa ukitumika kama kampuni ya QNet kuwalaghai vijana kwa ahadi za ajira.
Katika operesheni hiyo, polisi walikamata pia gari aina ya BMW X1 lililokuwa likitumika katika utapeli huo pamoja na nyaraka za QNet. Aidha, wahanga 75 wenye umri wa miaka kuanzia 20 hadi 30 kutoka mikoa mbalimbali walibainika kukusanywa Iringa kwa kisingizio cha ajira, kisha kulazimishwa kulipa fedha kuanzia shilingi 600,000 hadi milioni 4.
Na yule pia alikupigia simu yuko hapa? Hayupo. Alienda wapi? Umefiwa. Aha. Kwa hiyo naamini kwamba ulichokuwa unaambia ni kweli au ni utapeli? Ni utapeli. Kwa hiyo umeshaamini, sio? Ingawa kuna wenzenu wengine hawaamini kama walikuwa wanatapeliwa. Uongo? Mtwara. Ulifikaje hapa Iringa? Rafiki yako? Nani? Yuko wapi? Na ameondoka. Alikwambia unakuja kufanya nini?
Inahusiana na masuala ya ujasiriamali.
Ujasiriamali. Ulipofika ulikuta nini?
Biashara.
Biashara gani?
Ya kimtandao.
Ya kimtandao. Ambao mpaka sasa umeshafanya biashara kiasi gani?
Sijafanya.
Hujafanya. Wazazi wako wanajua kama unafanya biashara mtandao?
Hapana.
Hawajui. Aha. Tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni viongozi wa genge la utapeli kupitia kampuni mbili ambazo ni Alliance in Motion Global na QNet, ambao ni Jackson Kalu miaka 26 mjasiriamali, huyu ni mwenyeji wa Bahi mkoa wa Dodoma, pamoja na Michael Mfuse miaka 32 mkazi wa Wanging'ombe mkoa wa Njombe, ambaye pia huyu alikamatwa akiwa na gari yenye namba za usajili T 166 EMJ aina ya BMW X1 ambalo alikuwa analitumia kufanya uhalifu wa mzunguko huu wa QNet. Lakini pia tumekamata nyaraka mbalimbali za kampuni ya QNet, lakini pia tumefanikiwa kuwapata wahanga kwa matukio haya ambayo walikuwa wanatapeliwa ambao ni 75, kati yao wanawake 36 na wanaume ni 39.
Aidha, viongozi wa mtandao huu wa wahalifu wamekuwa wakiwalaghai wahanga ambao ni vijana wenye umri kati ya miaka 20 hadi 30 kutoka mikoa mbalimbali nchini Tanzania kwa kuwakusanya kwenye nyumba tofauti zilizopo maeneo ya Zizi la Ng'ombe hapa mjini Iringa, Kitwiru na kwa Kilosa kwa madai kuwa kuna ajira katika kampuni zao ambazo ziko sehemu mbalimbali nchini Tanzania lakini pia nje ya nchi, na kuwataka wafike mkoa wa Iringa ili kuwapa utaratibu wa kuanza kazi au safari za kuelekea nje ya nchi ambako watapata ajira. Vijana hao wanapofika mkoani Iringa hupokelewa na viongozi hawa kisha kuanza kuwafundisha na kuwataka kila mmoja kuleta pesa kuanzia kiwango cha shilingi 600,000 na kuendelea hadi kufikia shilingi milioni 4 kutoka wazazi au walezi wao, huku akidai kuwa fedha hizo ni kwa ajili ya usajili, ada au kiingilio, na kwamba atakayeleta wafuasi wengine wawili katika hao waliotapeliwa atarejeshewa fedha zake na mtaji wa biashara. Lakini tumefanya mawasiliano na baadhi ya wazazi ambao wamekiri kwamba watoto wao hawa wanasoma, wengine kwenye mafunzo mbalimbali, tofauti na hali ilivyo kwa sasa ambapo watoto wao tumewakuta wakiwa katika mazingira kama haya. Vijana hawa hulazimika kulala watu zaidi ya 10 katika chumba kimoja wakisubiri kuanza biashara hii haramu, jambo ambalo ni kinyume na sheria za nchi. Wahanga wa mtandao huu wa utapeli waliopatikana katika operesheni hii ni vijana kutoka mikoa mbalimbali ikiwa ni pamoja na Dodoma, Mwanza, Lindi, Njombe, Mtwara pamoja na Mafia. Hivyo wazazi na walezi ambao watoto wao waliondoka majumbani na ambao hawajui walipo watoto wao, basi wafike kituo kikuu cha polisi mkoa wa Iringa ambapo watoto hao tumewapata baada ya kuwakuta katika maeneo hayo ambayo tumeyataja. Lakini tunatoa wito kwa wazazi pia kuhakikisha kwamba wanawasimamia watoto wao ipasavyo, kwa sababu mtoto anapotoka nyumbani anasema anakwenda chuo, hali kadhalika hali hiyo mzazi hajajua chuo ni chuo gani, hajui alipo. Wazidi kuwajengea watoto wao mazingira mazuri ya malezi kwa kuwa karibu nao. Lakini pia tu katika msimu ambao tunaelekea kwenye sikukuu ya Pasaka, lakini itakayofuatiwa na Karume Day, natoa wito kwa watu wote washerehekee sikukuu kwa amani na utulivu.
Nikapigiwa simu na rafiki yangu kutoka Zanzibar, nikiwa Zanzibar, akaniambia kwamba huku kuna chuo, kwa sababu mwenyewe ndoto yangu kusomea ni hoteli, nataka nisomee hoteli, mambo ya hoteli. Kwa hiyo baada ya hapo akaniambiaje, huku kuna nini chuo ambacho unaweza ukasoma na ajira unaweza ukapata hapa hapa. Nikamwambia haya sawa. Nikatoka zangu Zanzibar mpaka hapa, nikawaelekeza Zanzibar, akasema haya. Baada ya kufika hapa nikapelekwa ofisini, nikapewa maelekezo. Kwanza natakiwa ununue bidhaa. Baada ya kununua bidhaa, kampuni haiwezi kukuacha hivi hivi, inaweza kukufungulia duka lako la kimtandao ambalo itakupa nafasi ya kushirikisha marafiki zako wawili, mmoja kulia, mmoja kushoto. Baada ya kubalance unaweza kupata dola 200 ambayo ni thamani 500,000. Vile unavyoelekezwa unajua kweli hapa ni utajiri upo. Baada ya hapo ndo nikafanya maamuzi, nikampigia babu yangu, nikamwambia, nikamwelekeza, nikamwambia kwamba nasoma, inahitajika pesa ambayo nitakayofanyia nini kusomea hapa, inabidi kuna vifaa inabidi nifanyeje nivinunue. Akaniuliza shilingi ngapi, nikamwambia 3,500,000. Mimi mpaka sasa hivi najuta. Tena najuta hasa kwa nini niliingia katika grupu hili, kwa sababu maisha sio rahisi jamani.
Waziri wa Afya Mohamed Mchengerwa ameziagiza hospitali na vituo vya afya vyenye madeni ya bohari kuu ya dawa kulipa madeni hayo, huku akisisitiza kuwa malipo yaambatane na majina sahihi ya dawa au vifaa tiba vinavyozalisha madeni hayo.
Hayo yamejiri katika mkutano wa Waziri Mchengerwa na wadau wa taasisi za afya ulioshirikisha pia mganga mkuu wa serikali Grace Magembe.
Kila hospitali, kila taasisi na kila kituo chenye deni kwa MSP kitoe mpango wa kulipa deni hilo na kianze utekelezaji mara moja. Na haya ni maelekezo. Hospitali kubwa zikiwemo Muhimbili, hospitali ya taifa, Moi, JKCI zionyeshe mfano wa uwajibikaji kwa kulipa madeni yao na kurejesha nidhamu katika mfumo wa ugavi. Fedha za dawa zilindwe. Lengo kuu linapaswa kuwa moja tu, kuhakikisha mgonjwa anapata dawa sahihi kwa wakati sahihi na kwa utaratibu unaozingatia weledi, uwajibikaji na maslahi ya umma. Kama dawa ipo, changamoto ni jina. Ninawaomba waganga wa wilaya, ma DMO, RMO, nendeni mkalifanyie kazi hii. Ninawaelekeza wafamasia wa mikoa na wilaya, shirikianeni kwenda kumaliza changamoto hii, kwa sababu anaweza kupita kiongozi akaambiwa dawa ya kutuliza changamoto ya kichwa hakuna, wakati dawa ipo, lakini ina jina lingine, na ninyi mnajua dawa ipo.
Kwa uwezo wa kununua unaotokana na kwamba tunaboresha namna ambavyo tunanunua bidhaa zetu za afya. Na bidhaa zetu za afya tunaponunua tunaangalia value for money. Ina ubora, bei yake ni shindanifu, bidhaa ile itapokelewa na wateja, tuna comply. Na nadhani katika vitu ambavyo utaviona mwenyekiti, hata ukiangalia trend ya MSD pamoja na changamoto zake, zile sauti kali za kuhusu ununuzi zinapungua siku hadi siku. Kwa sasa hivi nikueleze tu mgeni rasmi, kwenye upande wa dawa ashiria ambazo availability yake ni 73%, tuna mikataba ya zaidi ya 96%.
Shirika la Afya Duniani linatuambia usizidi 5% ya expiry zako. Mheshimiwa Waziri, naomba nikuhakikishie, nchi hii hatujawahi kuzidi 5% ya expiry. Tuko 1%, 2, 0 point something. Kwa hiyo tuko vizuri. Swala la dawa ku expire, Mheshimiwa Waziri, sio swala geni. Dunia nzima dawa zina expire. Kila dawa inayoingia nchi hii inayopita kwenye utaratibu wa kawaida lazima TMDA apime. Akikuta dawa iko sawa, Mheshimiwa Waziri, haijalishi tumetumia shilingi ngapi kuinunua, tunaichukua, tunaipaki, tunakwenda kuteketeza kwa sababu haifai. Kwa hiyo expiry zipo na zitaendelea kuwepo kwa sababu kuna sababu za msingi, ila tutazingatia kiwango kisizidi 5% ambacho ndio kiwango cha kimataifa dunia nzima.
Waziri wa Viwanda na Biashara Judith Kapinga amesema serikali imeendelea kuweka mazingira rafiki ya biashara pamoja na kuimarisha mifumo ya kumlinda mlaji dhidi ya vitendo visivyo na haki.
Waziri Kapinga ametoa kauli hiyo katika kilele cha Siku ya Haki za Mlaji Duniani kilichofanyika jijini Dar es Salaam, akieleza kuwa serikali imeipa Tume ya Ushindani FCCC jukumu la kuhakikisha masoko yanafuata misingi ya ushindani wa haki. Amesema kupitia maboresho ya sheria ya ushindani wa mwaka 2024, FCCC imepewa pia mamlaka ya kushughulikia kikamilifu malalamiko ya walaji, jukumu ambalo awali lilikuwa chini ya mahakama.
Tumeona katika kipindi cha kuelekea maadhimisho ya mwaka huu, FCC imeendesha kampeni mbalimbali za uelimishaji wa walaji na wafanyabiashara kupitia vipindi vya redio na television, mitandao ya kijamii, road shows katika maeneo mbalimbali ya nchi pamoja na consumer clinics. Vitendo hivi vyote vimewapa wananchi fursa ya kupata elimu na kuwasilisha changamoto wanazokutana nazo katika soko. Niseme ni vizuri jitihada hizi zikaendelea kufanyika hata baada ya maadhimisho haya ili kuendelea kujenga uelewa kwa wananchi kuhusiana na haki na wajibu wao kama walaji na kutoa huduma stahiki kwao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Pamoja na kwamba maadhimisho haya kwa mwaka huu yamefanyika vizuri sana, lakini mimi naamini mwakani mnaweza kufanya vizuri zaidi. Walaji wenye taarifa sahihi na uelewa wa haki zao ndio msingi wa kujenga soko imara lenye uwajibikaji na uwazi. Kauli mbiu ya mwaka huu ya bidhaa salama, imani kwa mlaji inatukumbusha kuwa maendeleo ya soko yanategemea sana uaminifu kati ya walaji na wafanyabiashara. Serikali itaendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali pamoja na sekta binafsi ili kuimarisha mifumo ya ulinzi wa walaji na kuhakikisha kuwa masoko yetu yanaendelea kuwa salama, yenye ushindani wa haki sokoni, kulinda maslahi ya watumiaji, kuongeza uwazi wa bei na ubora wa huduma pamoja na kuchochea ukuaji wa uchumi wa kidijitali nchini. La kwanza, jitihada za kupambana na bidhaa bandia sokoni bado hazijitoshelezi. Ninawataka kujipanga upya. Tumekubaliana katika vikao kadhaa namna ya kuenenda. Ninawataka kufunga mkanda, tufanye tuliyoyakubaliana. Na kwa sababu ni mkakati tumekubaliana, basi sisi tunategemea matokeo. Hatuwezi kukaa hapa kila siku walaji wanalalamika bidhaa bandia. Lazima tuwe proactive kuzuia mianya yoyote ambayo ipo katika soko.
FCC tumekuwa tukiyatekeleza majukumu haya kwa mujibu wa sheria na kupitia kauli mbiu ya mwaka huu tumejipanga kikamilifu kumhudumia mlaji katika nyanja za kiuchumi, kijamii na kimazingira kupitia marekebisho ya sheria ya ushindani ambayo sasa yanatupa nguvu FCC ya kushughulikia malalamiko ya mlaji, kuyatatua na kuyapatia majawabu yakinifu. Aidha, ili kutimiza uwajibikaji huu, tunahitaji ushirikiano wa pamoja katika kumlinda mlaji na kumhakikishia haki zake kwa kuendelea kutoa elimu juu ya masuala ya kumlinda mlaji Na haki zake kwa kushirikiana na wizara, idara, taasisi na mamlaka mbalimbali za udhibiti wa kisekta.
Lengo la maadhimisho haya ni kuendelea na kukumbushana na kukuzana uelewa wa haki za mlaji, kwa kuwa wananchi wengi hawajui haki zao. Hivyo siku hiyo tunatumia kama kuwaelimisha walaji na wadau mbalimbali kuhusiana na haki za msingi za walaji.
Watu watano wameuawa na wengine watatu kujeruhiwa vibaya baada ya kushambuliwa na wananchi katika mji wa Tunduma wilayani Momba kwa tuhuma za kuiba sehemu za siri kwa njia za kishirikina.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe Augustino Senga amelaani tukio hilo na kusema watu 7 wameshikiliwa huku uchunguzi ukiendelea.
Mimi mpaka sasa nimeshuhudia hapo, kwa mfano soko la jioni hapo kuna mtu ambaye alimshika mtu, baada ya kumshika akajikuta sehemu zake za siri hazipo. Alisema kwamba alijikuta tu mwili wake unakufa ganzi na maombi yake kama yanarudi. Kwa hiyo baada ya kufanya kukuta na hicho kitu, kumkamata yule jamaa, kumwambia amrudishie, akamrudishia, lakini alimrudishia ni kale kadogo. Yule mtu akampiga mpaka wakamchoma moto, lakini cha kushukuru polisi waliwahi kufika.
Kwa jinsi ninavyosikia tunaambiwa tu tunavaa hivi ndo tunaweza tukawa salama, maana tumeambiwa hii ndo kinga, vitu vinapotea, mazaga zinapotea, maana watu wengi tunaona wanapigwa wanakufa, ila hatujawahi shuhudia mtu tukimuona zaga zimepotea. Kwa hiyo lazima tujikinge jamani. Hali ndo kama hivi mnavyoona, naona mmeona kabisa polisi zinapandisha zinashuka, zinapandisha zinashuka, watu wanakufa, watu wanachomwa, sio uongo jamani, ila tunashindwa kuelewa shida ni nini.
Pini tunatembea nayo kulingana na nini. Sasa unajua tena watu waambia wasema kwamba hii pini ni dawa, kwamba yani kwamba wewe mwanaume sio kuonaye hapo kutembea nayo unakuja na vizuri. Sasa ukidai bebe bebe huko mzigo unakuta hamna mzigo kwa fresh.
Ila hili swala limekuja na lingine inakuwa kama visa, unakuta labda hata mtu ana visa na mtu anaamua kutengeneza hicho kipengele tayari inakuwa nao tayari mtu anauawa kwa kitu ambacho sio cha uhakika. Hapa bwana, inatakiwa hata uchunguzi unakuwepo, hata serikali inatakiwa na ulinzi wa kutosha.
Akaja kwanza wa pikipiki akawa anatufukuzia nyuma, akasema bana, huyu mtu bana, hebu huyu jamaa mshushe. Kwani alikuwa amekuja pale aanza kumtetea mtu aliyechukua mzigo wa mtu pale pale, watu wakaanza kunipiga na mawe, wanani hivi wapiga, najitetea, naambia jamani, mimi sina kosa, mimi nilikuwa napita njia, nimeenda kushangaa tu. Kwa kweli serikali mimi naiomba itupambanie kwenye hili, maana tayari tutaanza kuuana. Naomba serikali iangalie sana kuhusu hili jambo, maana sisi wengine ni watu ambao tumekulia hapa.
Miili mpaka sasa waliofariki ni watano. Katika hao watano, miili miwili imetambulika na ndugu, miili mitatu bado haijatambulika. Kwa hiyo niombe wananchi waweze kuja kutambua miili ya ndugu zao.
Jeshi la polisi hadi sasa linawashikilia jumla ya watu 7 kutokana na kujichukulia sheria mikononi. Polisi wanaendelea na uchunguzi wa kina kuhusiana na matukio hayo, huku wakiendelea kuwatafuta watu wote waliohusika na vitendo hivyo vya kushambulia na kujeruhi. Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linatoa wito kwa wananchi kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi. Wananchi wanaotokea kukumbwa na kadhia hiyo au matatizo hayo, tunawashauri na tunawataka kufika katika vituo vya polisi vilivyo karibu kwa ajili ya kutoa taarifa ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa.
Na mtazamaji, kwa sasa tuelekee moja kwa moja katika viunga vya michezo. Kuelekea mchezo wa ligi kuu soka bara hapo kesho baina ya Yanga dhidi ya Prison utakaochezwa majira ya saa 12:30 jioni, mwenzetu Frank Vegula amezungumza na mwanachama wa klabu ya Yanga ambaye amezungumzia matumaini yao juu ya timu yao katika msimu huu.
Lazima tujue kitu kimoja kwamba kwa sababu sisi toka tumeanza 2020 hakujawahi kutokea injury ya wachezaji kama ilivyotokea msimu huu.
Ndio. Kwamba majeraha ya kumfululiza haya wachezaji wengi ni moja kitu kimewatoa kwenye reli.
Majeraha yale ambacho kila wachezaji wanaokuwa wanapata injury ni moja ya nguzo kubwa katika mpambano haya. Unanielewa sijui? Kuanzia 2020 mpaka sasa hivi sikumbuki ni lini ambao tulishakuwa injury kama sasa hivi. Unanielewa sijui?
Yes.
Na ndio maana sasa hivi tunaangalia, je, hizi sare au kuto kufanya vizuri kwa hii timu, sawa, umekuja kwenye wakati gani? Je, timu ilianza kuyumba baada ya wachezaji kupata injury au kabla ya wachezaji kupata injury?
Kuna kipindi wakati tunacheza yale mashindano ya klabu bingwa kwamba kuna wakati huwa tunasema kwamba kwa timu bora inapokuwa inaingia uwanjani, hata kama imecheza vibaya, sawa, kinachotakiwa pale ni pointi 3. Ni matokeo tu ya pointi 3, kwa sababu ukiangalia kuna wakati wachezaji hawawezi kuamka vizuri. Kwa hiyo kama wachezaji hawawezi kuamka vizuri, lazima wabadilike mfumo. Kinachokuja kuangalia pale ni pointi 3.
Shukrani sana Frank Vegula kwa taarifa hiyo ya kimichezo. Na mtazamaji, taarifa hiyo ya kimichezo na tamatisha taarifa yetu habari kwa siku ya leo, lakini kabla ya kutamatisha tusikie tena muhtasari wake.
Karibu katika Matukio Daima Habari, na huu ni muhtasari wake. Jeshi la Polisi Tanzania Iringa la wakamata watuhumiwa wa utapeli wa ajira.
Kamata watuhumiwa wawili ambao ni viongozi wa genge la utapeli kupitia kampuni mbili ambazo ni Alliance in Motion Global na QNet, ambao ni Jackson Kalu miaka 26, mjasiriamali, huyu ni mwenyeji wa Bahi mkoa wa Dodoma.
Mohamed Mchengerwa aagiza vituo vya afya kulipa madeni ya MCD.
Kitoe mpango wa kulipa deni hilo na kianze utekelezaji mara moja, na haya ni maelekezo.
Na katika michezo, matumaini ya Simba Sports Club yataja kuelekea michezo ya Young African Sports Club dhidi ya Tanzania Prison.
Kinachotakiwa pale ni pointi 3. Ni matokeo tu ya pointi 3, kwa sababu ukiangalia kuna wakati wachezaji hawawezi kuamka vizuri. Kwa hiyo kama wachezaji hawawezi kuamka vizuri, lazima wabadilike mfumo. Kinachokuja kuangalia pale ni pointi 3. Kwa hawa mashabiki ambao hawana wanasema kwamba timu imeyumba, mimi nasema timu haijayumba. Kwa hichi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, wasijidanganye.
Na mtazamaji, tukushukuru sana wewe ambaye umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza mpaka muda huu ambao tumefika tamati. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, langu jina ni Shamia Rajabu.
Na mimi ni Emmanuel Manonga.
Nikusihi tu kwamba usiache kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu mingine ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook pamoja na X kwa jina moja la Matukio Daima Media.
Mbali mbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762 123 736 au 0769 440 834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku.
Umehitimu darasa la 7, kidato cha 4 au zaidi na unahitaji kupata ujuzi? Karibu katika vyuo vya RDO Mdabulo, RDO Mafinga, RDO Ibwanzi na RDO Kilolo ili ujipatie mafunzo mahiri ya malezi yaliyo bora. Fani zinazotolewa vyuoni ni kama ifuatavyo: umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji wa vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, uzalishaji wa afya ya mifugo, ubunifu na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi ya kompyuta. Mafunzo yanatolewa kwa miezi 3 na miezi 6 tu. Nafasi za hostel zipo kwa wahitaji wote. Pia tuna nafasi kwa wanaohitaji kuhamia level 1, 2 na 3. Vyuo vyetu vyote vimesajiliwa kikamilifu na Baraza la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Unaweza kujisajili moja kwa moja na kupakua fomu za kujiunga katika tovuti ya shirika, yani www.rdo.or.tz. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kwa maelekezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0757 35 18 37 au 0745 92 15 75. Kumbuka, ufundi ni taaluma ina.
Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals. Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini.
LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.